Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 26 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Jeronimo, padre na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza natoka kitabu cha nabii Nehemia sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 12, na injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Bwana aliweka wafuasi wengine 72 wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi anastahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipata katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yenu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwahubiria habari njema ya wokovu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia vizuri katika Injili, Yesu anaweka wengine 72, anawatuma wamtangulie kila mji na kila mahali atakapokwenda yeye mwenyewe. Akawaambia kwamba waende, anawatuma wakahubiri habari njema ya wokovu, anawatuma kwenda kuhubiri Injili, lakini anawapa masharti ambayo yataweza kuwasaidia katika kuinjilisha huko. Basi mpenzi msikilizaji, Yesu anafanya hivyo kuwatuma hawa wafuasi wake kwa sababu anafahamu kwamba hata hivi leo dunia bado inahitaji ukombozi wa Injili. Ndiyo maana bila Injili dunia inateteleka na kuwa sehemu isiyo salama. Injili ndiyo inayoleta amani duniani, ndiyo inayoleta kupendana, ndiyo inayoleta watu kuweza kufahamiana na kuheshimiana, na ndiyo inayoleta furaha siku zote. Kumbe mimi na wewe tukubali kwamba tumepewa wajibu wa kufanya kama wafuasi wa kuitangaza Injili. Tukubali kwamba tumetumwa, na kama tumetumwa hatuna budi kutangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hatuna budi kutangaza Injili ambayo kupitia kwayo tutamkanyaga shetani asiweze kutawala hapa ulimwenguni. Shetani anaonekana kuwa na nguvu zaidi kuliko Injili yenyewe, kwa sababu ya sisi wenyewe ambao tumepewa jukumu hilo la kutangaza Injili, tumeshindwa kuitangaza Injili, tumeshindwa kusonga mbele, tumeshindwa kuwa wafuasi wa kweli Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tunaalikwa tujiulize, je, wajibu ambao tumepewa na Kristo wa kutangaza Injili tumeikamilisha?
Je, tumeifanya hiyo kazi au bado tupo tunatangaza ufalme wa shetani hapa duniani? Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Jeronimo, padri na mwalimu wa kanisa, yeye aliyeitangaza dini ya kweli, aliyetangaza injili ya kweli, aliyetangaza ufalme wa Mungu mpaka akafa akiwa na utakatifu. Atuombee basi ili mimi na wewe tuweze kuitangaza dini ya kweli, tuweze kutangaza ufalme wa Mungu, tuweze kutangaza injili ya Kristo ambayo leo hii amenituma mimi na wewe kama alivyotuma wale wafuasi wengine 72. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia tafakari njema, Alhamisi njema, neema na baraka za Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.